Fanya uchaguzi tunakaa huku mbele ratiba nzima, kwa tujipange. Tunadhani tunapaswa kuyaandika na kukumbushana. Kwa hiyo tutapaswa pia kuchagua, na ninahisi itabidi tukae kama tuna display huku mbele mashaka, lakini pia uwezekano watu wa kanda moja wamekaa meza moja. Dawa na vifaa tiba, Adam Mitangu Fimbo, karibu sana kwenye ufunguzi wa mafunzo.
Ninaitwa Bwana Adamu Mitangu Fimbo, ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba au kwa kifupi TMDA, iliyokuwa TFDA zamani, lakini ndio hiyo hiyo. Tumeandaa mafunzo haya kwa ajili ya wakaguzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kwa nchi nzima, walioko kwenye kanda pamoja na walioko kwenye mipaka yetu au vituo vya forodha, ambao tumewakusanya wote hapa kwa muda wa siku 4 kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya ukaguzi. Kazi zetu kubwa za ukaguzi zinafanywa kupitia ofisi za kanda. Kwa kanda zetu ndizo ambazo zinahusika katika kufanya hizi kaguzi. Kwa makao makuu hatufanyi ukaguzi. Wanaofanya ukaguzi ni wenzetu wa kwenye kanda, ikiwa ni pamoja na wale ambao wako kwenye vituo vya forodha. Kwa hiyo kila mwaka tunaandaa mafunzo kama haya kwa ajili ya kuwapitisha wakaguzi hao kwenye maadili ya ukaguzi, kazi ya ukaguzi inataka nini, sheria na kanuni zilizopo, na ukizingatia pia hasa wapo pia watumishi ambao ni wapya ambao tumewaajiri. Kwa ni utaratibu wa TMDA ambao tunautoa kila mwaka kwa ajili ya kuwafundisha wakaguzi wetu. Mitangu Fimbo. Mkurugenzi mkuu. Ninaitwa Bwana Adamu Mitangu Fimbo. Naam. Ninaitwa Bwana Adamu Mitangu Fimbo, ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba au kwa kifupi TMDA, iliyokuwa TFDA zamani, lakini ndio hiyo hiyo. Tumeandaa mafunzo haya kwa ajili ya wakaguzi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kwa nchi nzima, walioko kwenye kanda pamoja na walioko kwenye mipaka yetu au vituo vya forodha, ambao tumewakusanya wote hapa kwa muda wa siku 4 kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya ukaguzi. Kazi zetu kubwa za ukaguzi zinafanywa kupitia ofisi za kanda. Kwa kanda zetu ndizo ambazo zinahusika katika kufanya hizi kaguzi. Kwa makao makuu hatufanyi ukaguzi. Wanaofanya ukaguzi ni wenzetu wa kwenye kanda, ikiwa ni pamoja na wale ambao wako kwenye vituo vya forodha. Kwa hiyo kila mwaka tunaandaa mafunzo kama haya kwa ajili ya kuwapitisha wakaguzi hao kwenye maadili ya ukaguzi, kazi ya ukaguzi inataka nini, sheria na kanuni zilizopo, na ukizingatia pia hasa wapo pia watumishi ambao ni wapya ambao tumewaajiri. Kwa ni utaratibu wa TMDA ambao tunautoa kila mwaka kwa ajili ya kuwafundisha wakaguzi wetu, kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha. Kubwa ni hilo, kwa mfano la kuwakumbusha kuhusiana na masuala ya rushwa. Rushwa haipaswi kuwepo kwa mkaguzi wa TMDA. Tuna maadili ya kazi ya ukaguzi, na kubwa ambalo tunalisema kila mara ni kutojihusisha na matendo au masuala yanayohusika na rushwa. Kwa hiyo kwa sababu mkaguzi anafanya kazi akiwa peke yake, na akiwa peke yake anaweza akapata au wale ambao wanawakagua wakataka kuweza kumpa rushwa. Kwa kumkumbusha kwamba swala hilo haliruhusiwi, tunaamini kwamba hatajihusisha na matendo ya rushwa na kulinda taswira ya TMDA, taswira ya nchi ya kuto kujihusisha na rushwa wakati wa kufanya hizi kaguzi zetu. Na vile vile tunawafundisha pia masuala ya dawa bandia. Dawa bandia ni za aina gani, zikoje, unazitambua vipi, ni nini cha kufanya endapo utabaini uwepo wa dawa bandia, kwa sababu dawa bandia ni tatizo ambalo lipo nchi za Kiafrika, lipo Tanzania, lipo duniani. Na kama mamlaka ya udhibiti ni lazima uwe na utaratibu wa kuweza kubaini, na mfumo wa TMDA ambao tumeuweka upo wa kuweza kubaini upenyo au uwepo wa dawa hizi kwenye soko letu. Na ni nafasi hii pia kuweza kuwafahamisha kuhusiana na hizo dawa bandia zikoje na zinapitaje. Sio kubwa sana kwa maana ya nchi, tuko chini ya 1% sasa hivi kwa dawa bandia ambayo tumezikamata, ni kwa sababu tu ya mifumo ambayo tumeiweka ya udhibiti. Swali lako lingine lilikuwa nini mama? Kikubwa sana cha kwanza cha kuitambua kama dawa ni bandia, kwanza ni kama unaitumia kila siku, utaangalia kasha lake likoje. Je, rangi kwa mfano ya box la nje likoje? Ni lile lile nimezoea kununua kila siku au ni tofauti?
Pili, nikitumia hiyo dawa hivi napona? Kwa sababu dawa inapaswa ikuponye, sio? Unatumia dawa wiki ya kwanza upone, wiki ya pili hauponi. Lazima uhisi kwamba dawa inaweza kuwa ni bandia. Dawa kwa mfano za antibiotic, kwa mfano zile dawa za rangi mbili, ukizitumia zile unatakiwa ukienda haja ndogo ukikojoa usikie harufu. Dawa yoyote ambayo ni antibiotic ukienda kukojoa lazima usikie harufu. Sasa kama usikie harufu, maana yake hamna dawa mle ndani. Dawa kama iron wanazozitumia wakina mama, ukienda haja kubwa kinyesi chako lazima kiwe cheusi kwa hizi iron. Kisipokuwa cheusi maana yake hakuna dawa. Kwa kila dawa ina utaratibu wake, lakini kubwa ni kuangalia, je, hii dawa kasha lake likoje? Nikitumia najisikiaje? Najisikia hali ya unafuu au hamna unafuu wowote? Inakupa mashaka kwamba inawezekana dawa ni bandia, itoe taarifa TMDA ili TMDA iweze kuchukua hatua.
Mimi naitwa Dr. Yona Hebron Mwalwisi. Mimi naitwa Dr. Yona Hebron Mwalwisi, ni kaimu mkurugenzi dawa na vifaa tiba, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Sasa katika swala zima la udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, mamlaka ina mbinu mbalimbali, mifumo mbalimbali ambayo inatusaidia sasa kuhakikisha kwamba soko la nchi yetu linapata dawa, linapata vifaa tiba na vitendanishi vyenye ubora, usalama na ufanisi unaotakiwa. La kwanza kabisa ni kwamba kuna mifumo ya kielektroniki tunayo. Kwa mfano mtu anapotaka kuingiza dawa nchini au kifaa tiba nchini au kitendanishi katika nchi yetu, anafanya kwa kupitia mifumo hiyo ya kielektroniki. Kwa anajaza fomu katika mtandao na baadaye inafika kwetu na inafanyiwa uhakiki kielektroniki. Kwa hakuna sehemu ambayo utakuta kwamba mtu anaandika karatasi. Sasa katika namna ambayo kuna vipengele vya msingi ambavyo vinaangaliwa. Swala zima ni kwamba kama ni dawa imetengenezwa na nani, na huyo anayeingiza nchini ni nani, je, anatambulika na mifumo yetu? Kwa taarifa zote hizo zinakuwa zimeangaliwa. Lakini pili, huyo naye anayeingiza ni nani? Je, tunamtambua? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kaingiza bidhaa. Kwa hiyo ni mfumo wa msingi sana. Lakini la pili, tuna wakaguzi wetu. Kwa hiyo yule muingizaji wa bidhaa hizo tunazodhibiti akishapata kibali cha kuingiza hizo bidhaa tunazozidhibiti, ni kwamba shehena yake itakaguliwa na wakaguzi wetu katika vile vituo vya forodha tulivyo navyo. Na sio kila kituo cha forodha kinatumika, kuna vituo rasmi ambavyo vinatambulika. Kwa pale kuna wakaguzi watakagua, wakishakagua na kujiridhisha kwamba ile shehena ya bidhaa tunazodhibiti imekidhi matakwa ya sheria na kanuni zilizopo, basi ule mzigo utaruhusiwa. Changamoto ni nyingi, labda niseme la kwanza ni kwamba hatuna wafanyakazi wa kutosha katika mikoa yote ya nchi yetu, labda vile vile na katika wilaya zote za nchi yetu. Kwa tunatumia rasilimali watu hiyo chache tulionayo kuhakikisha kwamba tunakidhi masuala zima ya kuhakikisha kwamba kuna dawa, vifaa tiba vinavyoingizwa katika nchi yetu ni salama. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni wale wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao hawazingatii sheria na kanuni zilizopo, ambao wanapita katika njia zisizo rasmi na kuingiza hizo bidhaa ambazo nyingi utakuta mara nyingi kama wanapita njia ambazo sio rasmi, ni kwamba bidhaa hizo zinakuwa zile ambazo ni duni au ni bidhaa bandia. Kwa niseme hizo ni baadhi ya changamoto za msingi sana ambazo zinatukabili, lakini tunaendelea kujipanga zaidi na serikali inazidi kutuongezea nguvu kwa kutupa vibali vya wafanyakazi. Tunaajiri wafanyakazi wengine kama mlivyoona katika utambulisho na ufunguzi kwamba kuna wengine wanahamishiwa katika taasisi yetu, lakini vile vile swala la kuturuhusu kukasimu baadhi ya madaraka katika halmashauri, kwa sababu kuna wafanyakazi wa kutosha kule ambao wanatusaidia kufanikisha kazi zetu.
Je, kwa upande wa mafanikio labda amefanikiwa kwa kiasi gani?
Mafanikio ni mengi sana. Nikizungumzia mafanikio naweza nikazungumzia siku nikamaliza siku nzima, lakini la kwanza Nafikiri mkurugenzi mkuu alilizungumzia katika swala zima la dawa bandia, mpaka sasa haizidi 1%, ni chini ya 1%. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini la pili ni kwamba tunajivunia kuwa na wakaguzi wenye weledi na ujuzi wa hali ya juu katika swala zima la kutambua katika swala zima la kukagua bidhaa duni na bidhaa bandia. Hawa mnaowaona ni wale wapya. Sasa manake nyuma huko wapo wale ambao ni wazoefu. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo inaongezeka. Lakini vile vile tuna mafanikio ni kwamba taasisi yetu inatambulika kimataifa na hivyo kupewa niseme inatambulika kuwa ni tunasema maturity level 3, sio Kiswahili tunasemaje?
Komavu ngazi ya tatu.
Yani iko ukomavu wa ngazi ya tatu. Kwa maana nyingine ni kwamba tuna ngazi nne duniani. Sisi tuko ngazi ya tatu. Kwa maana yake tumebakiza ngazi moja tu kufikia ile hali ya juu. Kwa sisi tukisimama tunazungumza, tutafika mahali tutakuwa tunazungumza sawa na mashirika makubwa ya udhibiti kama lile la FDA ya Marekani, yale ya Uingereza. Kwa hilo ni fanikio kubwa sana.